Vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu, kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako ni Khadija. Huyu ndiye binti ambaye mamake ametoka kumwombea msamaha muda sio mrefu sana. Alikuwa ameenda kwa Juma kuomba msamaha, lakini mambo ndio hivyo yameshindikana. Tunapigana naye hapa story kidogo, kwanza tuambie huu ubunifu bwana wa kumtumia mama imekuwaje kwaje? Nakwaje Khadija?
Safi, mambo.
Fresh mzima
Mimi niko poa.
kabisa.
Fresh kabisa mbona.
Mapenzi yanauma kiasi hicho, mapenzi yanakuacha kiasi hicho kweli mpaka unaamua umtumie mama?
Kwa sababu unajua Mama Khadija kama msiri wangu, Mama Khadija kama ni rafiki yangu. Umeona? Ndio raha ya kuzaa mapema. Ukizaa mapema mtoto wako anakuwa tena rafiki yako. Ndio maana nikaamua bora nimtumie mama ili aende, labda Juma anaweza kumsikiliza mama.
Na mlikubalianaje na mlipangaje mpaka mama Khadija akakubali kwamba atoke kweli nyumbani aende kule kwa Juma kuomba msamaha kwa mkwe? Unajua hiki kitu nimeona kipya kidogo.
Kama una kumbukumbu ndugu mtangazaji, kuna siku nilimwambia mimi nitajiua. Usipomuita Juma kuongea naye mimi nitajiua. Sasa akaona mtoto mwenyewe ndo huyo huyo kama ngama. Ngoja tu niende ili nimridhishe.
Na ndio vipi ameshakupa matokeo kilichotokea huko?
Matokeo bwana amenipa. Unajua hata katika mechi fulani kuna kupata na kukosa. Kwa hiyo mimi nikategemea labda majibu yatakuwa mazuri kutoka kwa Juma kumpa mama na mama kaniletea mimi. Majibu ya kwamba bwana Juma kakaza uzi. Juma kakaza uzi tena kiroho mbaya.
Hakutaki kabisa.
Hanitaki, hanitaki hata kuniona.
Ina maana akumbuki hata kuna mapenzi fulani ulikuwa unamfanyia mazuri mazuri fulani yale. Hakuna, au wewe ulikuwa ni mtu mbaya tu mambo yenu ya uchawi.
Unajua nani mtu mbaya akose mazuri yake bwana. Mazuri mbona mimi nilikuwa nafanyia mengi tu Juma. Unajua mimi nahisi Juma kata sio akili yake. Haki ya Mungu mimi ninavyosema. Juma sio akili yake. Mama yake atakuwa kuna sehemu tu atakuwa mimi kampeleka mtoto wake.
Tumeongea na Juma. Juma anasema wewe hujawahi kwenda kwake kuongea naye ukamwambia unampenda wewe. Kwa nini unamtumia mamako? Ndio akasema labda inawezekana ni mamako anafanya zile figiso figiso zake anazofanyaga zile, mara amweke msukule afanye nini?
Jamani. Mimi mbona umeona sasa walivyomloga mpaka umempoteza kumbukumbu. Juma mimi nishawahi kwenda, yani mpaka yani nimeshawahi kwenda kwake yeye Juma amenipiga mimi Juma.
Wewe.
Amenipiga hanitaki hata kuniona. Sasa nataka mimi niende kila muda mimi nigeuze mpira nipige. Ndio maana nikaamua kuwatumia wazazi wake, nilimtumia mama yake, mama yake ndo kama hivi tumechambana, nikamtumia mamangu, nikamwona na busara ndo kaenda.
Ni mara ya kwanza hii naona leo binti anamtuma mama yake akambembelezee mumeo. Wewe ili Khadija kwa nini? Yani imekuwaje kwaje?
Sisi tunaishi kizungu bwana. Sisi hatuishi kama mama wa kale. Mamangu mwenyewe kwanza unamuona mama kijana. Kwa nini nimweke awe mtu wa kale? Sisi tunaishi kizungu kama Wahindi au kama wazungu wanavyohitaji kitu wanawatuma wazazi wao na wanaenda. Ndio sisi tunavyoishi.
Kuna kitu gani special kwa Juma ambacho wanaume wengine hawana? Kwa sababu sisi tunategemea unaweza kupata mwanaume yeyote, na mama anasema kuna mwanaume mwingine anaweza kukutafutia. Nini kinachokufanya mng'anie Juma?
Bwana, vitu vingi. Yaani vitu vingi sana mpaka nifanye mimi nimng'ang'anie Juma. Mwiko wake tu. Mwiko bwana, mwiko. Hapana. Ule mwiko ni balaa.
Mpishi.
Anapika vizuri. Mwiko anajua kusongesha bwana we.
Songa ugali.
Anasonga vizuri. Hapo tu ndo yaani hapo tu ndo aliponichanganya mimi Juma kusonga. Niache.
Sisi tunajua sufuria zote zinakuwa na miko, unajua majiko yote lazima kuna miko. Kwani huko kwingine utakuta miko?
Takuta lakini sio ile ninaijua nilozoea mimi. Unajua mazoea mabaya. Afu mazoea hujenga tabia. Kwa hiyo tabia ishanijengea mimi moja kwa moja kwa Juma.
Tabia hiyo moja kwa moja.
Yaani imenijenga moja kwa moja tabia.
Okay, labda siku hiyo ulioenda mpaka akakupiga ulikutaje mazingira nyumbani? Labda mke wake alikuwepo au ilikuwa ni?
Yaani siku nilivyoenda kwa sababu niliambiwa tu bwana wako wamekaa pale na mke wake twende twende. Unajua mashoga tena. Kwa ushawishi nikaona kwa sababu nipo na kampani ngoja niende. Kwenda kule mwenzangu ile nafika pale kweli namkuta Juma na mwanamke wake. Si ndo nikaanza kuongea maneno mabovu, kumchamba ule mwanamke. Wewe mwanamke una lolote, wewe umeokotwa tu, wewe muuza basi, unajua maneno ya kike. Hakutaki, ila madawa tu wazazi wake ndo kakufanyisha wewe akupende, yani unajua.
Ulimjua huyo mwanamke?
Yule mwanamke kwa kweli sijamjua. Ila
Ina maana hamkuonana macho kwa macho.
yule mwanamke kwa sababu nahisi yani yeye ni mtu wa mashungi shungi. Kwa hiyo hata jinsi amekuwa amejifunga shungi hivi.
Alikuwa amejifunga.
Kwa hiyo hata alivyo nani Juma nahisi kamwambia bwana usimjibu wala usigeuke. Kwa sababu Khadija yule ana mambo ya kishirikina. Atakuwa labda kaishamdokeza na ndio maana kashindwa hata kunigeuzia macho mimi kuniangalia.
Hakugeuka.
Hakugeuka mtoto wa watu.
Kwa hiyo kwa kifupi kumuona vizuri.
Sikumuona vizuri ila maneno nimearusha. Baada ya kurusha maneno Juma ndo kaamka, mtiti ukaanza hapo. Nimepigwa. Mbona ndugu mtangazaji sikufichi, nilipigwa. Yaani mpaka kuna siku, yani sikwambii kitu. Mpaka nikavaa nikabu mimi. Nisi alivyoniumiza Juma. Sasa hivi nashukuru Mungu hata yale madamdamu yalogandiana hamna.
Anasema mama, wewe kwenye maombi hutaki hata kuomba kwa sababu unataka mpaka arudi Juma.
Unajua ndugu mtangazaji, kuna shida fulani mimi natoka hapa nadhamiria bwana mimi na matatizo fulani. Kwa hiyo kama naenda kanisani basi naenda kuliombea tatizo langu, si ndio? Lakini sasa mimi naenda kumuombea mume wangu, lakini mume wangu anazidi kukaza uzi, yani kanyong'onyesha. Yani kanyong'onyesha kabisa, hata kwenye maombi yenyewe sijui kama nitaenda tena.
Lakini yule mchungaji kwa mama bado anakuja kuja.
Wanakuja ila sasa hivi sio sana. Sasa hivi toka watu maneno maneno mtaani yalivovuma, au mama anatembea na mchungaji, au sijui anatoka naye. Kwa sasa hivi mama ndo anafunga safari anaenda kwa mchungaji.
Kuna watu ambao wanakubishia kwamba wewe labda hujaokoka au labda familia yenu wewe na mama mjaokoka.
Si tumeokoka, wanataka tuwadhibitishie vipi yani? Tumuite Yesu aje au tumshushe Mungu? Hiyo haiwezekani. Yaani binadamu bwana haachi kuongea. Kwa nini kila siku mnadiscuss maisha ya watu? Angalieni maisha yenu. Mnataka tutoe udhibitisho gani yani? Haya, tushaulini, tuoneshe kitu gani ili mtuamini.
Sijajua sasa, labda wewe ndio uambie bwana kwa kuthibitisha kwamba nimeokoka labda kuna hiki na hiki.
Mimi uthibitisho wangu ni ule ule tu. Bible muda wote tunashika, nyimbo kama hivi tunaimba, au nataka Mungu tunamtaja. Kwa hiyo ina maana sisi tuna nani? Tuna Mungu wetu feki. Mungu si wetu huyo huyo ambaye tunamuomba kila siku. Acheni hayo mambo bwana.
Kwani si kuna ile misemo ya sio atakaye niita Bwana Bwana basi ataona ufalme wa Mungu.
Hamna bwana. Sisi tumesimama. Tumesimama. Ila mimi ndo Juma ananiangusha. Juma mimi ndo kaniangusha ndugu mtangazaji.
Mavuno ni mengi, wafanyakazi wachache.
Ndo hivyo sasa ishatokea ndo hivyo.
Labda sasa siku ile umeenda kuongea na mkwe Kaminya, tumeongea na wifi mwenyewe wa kueleweka Latifa. Wao umejaribu kuongea nao
Au kina nani sasa?
akina Latifa
Huyo Latifa sichizi kabisa. Hivi nikimfuata wewe sasa atanipiga hata roba. Kwa sababu wewe angalia. Mwanamke mwenye heshima, mwenye adabu. Mimi sawa nilienda kwa Mama Latifa, nilienda kwa shida na nikaongea naye, akawa yeye yupo juu, mimi nikashindwa. Mwanzo nilimwacha akaongea nikamvumilia, lakini baada ya kutoa maneno ya shiti na mimi nikaamua kumtolea shiti mwishoni. Lakini sijamgusa, sijamkaba, sijampiga. Lakini Latifa alivyokuwa chizi anampiga. Ule ukoo mimi nahisi kama kabisa unalana.
alivyompiga mkwe wake.
Yaani mko mpaka anatoa sauti, unaniua. Ha? Wewe unataka kumuua mkwe? Utampataje wewe mwanaume?
Juma amesema siku ya Ijumaa ataitoa talaka, ili talaka atakupa tatu, ili kama naona uolewe uolewe, kwa sababu mama amesema pale wewe umesema umemwacha mwanangu lakini hata talaka hujampa. Utazipokea?
Ajipange. Ajipange kupokea talaka mimi, aje na mitutu.
Upokee talaka.
Sio kirahisi hivyo. Sio kirahisi hivyo. Akitaka tusafiri tu kule kule tulipokabidhiana kwenye mizimu mimi na yeye.
Okay, labda maneno ya mwisho hapa tunapomalizia kwa Juma kwanza.
Mimi nachotaka kumwambia Juma, Juma unajisumbua, mimi ndo mke wako. Tumetoka mbali, tumeshazaa. Huyo mwingine utaishi naye, na kama utaendelea kuishi naye, huyo hutozaa naye. Mimi huyo ndamfunga kizazi, hatozaa. Sasa kama utakaa na mwanamke mgumba tutaona.
Hivyo tunavyomaliza hivyo, mpenzi mtazamaji, kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kuweza kupata kila video tunakuwekea.